Tunashuhudia kile ambacho kinatokea katika dimba la Sheikh Amri Abeid. Ni Polisi Tanzania dhidi ya Geita Gold. Hivyo ni kazi kubwa kwa Polisi Tanzania kulipa kisasi ama deni msimu uliopita kupoteza michezo yote miwili. Kazi ni kubwa kweli kweli, timu zote mbili ndio zinatoka sasa kule ndani.
Marejeo ya baadhi ya wachezaji nyota kwa Polisi Tanzania, lakini vile vile kwa Geita Gold. Hakuna uwiano mzuri kwa timu zote.
Waamuzi wa mchezo wa leo ni Joakim Akamba kutoka pale Mbeya, kocha wa Polisi Tanzania Jocelyn Sharif, Fred Felix Minziro Katareia.
Polisi Tanzania wakijaribu kujiuliza, na mwalimu ameanza kikosi akiwa na 4-4-2, Ambrose Sawio pamoja na Raja Basman wakiongoza safu ya ushambuliaji, mlinzi wa kushoto. Wakati huo wageni wa mchezo wana mabadiliko takriban 6 kwenye kikosi, akirejea Daniel Lianga, lakini vile vile Oscar Masai akirudi Adeyum.
Mwamuzi akianzisha kabumbu Joakim Akamba kutoka Mbeya. Polisi Tanzania dhidi ya Geita Gold katika uwanja Sheikh Amri Abeid Arusha. Karibu sana, tuwe pamoja kwa dakika zote 90 kuona ladha ya walimu wa timu zote mbili ni Tanzania. Edi Bahati Kipagwile weka ndani, cheza goalkeeper, inarudi tena kwenda kukamata mlinda mlango Edi Bahati Kipagwile. Mwamuzi asema ni foul. Joakim Akamba,
Hawaonekani kufurahishwa Polisi Tanzania, alikuwa anakomba kama anaenda. Yusuf Kagoma akacheza mguu baada ya mpira, dhahiri shairi ilikuwa ni madhambi.
Edi Bahati Kipagwile, mpira unakwenda nje.
Amefanikiwa lakini hakuweza kupata target sahihi ya lango, na ni goal kick kwa Geita Gold msimu uliopita.
Haya, jaribu kupambana kule, Salum Abdallah Chuku anapotea, Saido, mpira unakwenda nje.
Jaribio ambalo alijalenga lango kutoka kwa Saido Ntibazonkiza
George, mpira wake unakwenda nje off target. George Mpole,
kwenye nafasi nzuri kwa eneo la ndani, lakini yeye akajaribu kupiga mpira ule ambao
Jamal anaiweka ndani kwa Ambrose Awio, umefika alipo, anajaribu kucheza ule mpira. Daniel Yanga sasa kaitambaliza, imefika vizuri, inapigwa shuti bali, unagonga mtambaa panya. Hey! Panya ikaenda nje.
Build up nzuri kabisa na setup nzuri ambayo ilifanywa na Offen Chikola, akaupisha akatoka nyuma kwa nguvu zote Geoffrey Manyasi.
Kwenda kucheza ndivyo sivyo, Offen Chikola Dani Saido kwenda kubabatiza mpira unakwenda nje ile kona. Offen Chikola kona yake. Filimbi tayari mwamuzi Joakim Akamba. Baadhi ya mashabiki ambao wamefika katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Ida Sostenes, Pole George kwenda kucheza mpira unakwenda nje.
Shuti lingine ambalo linakosa macho ile. Ani Ruben Lianga ambaye alipasiwa vizuri na George Mpole akaachia mkwaju ambao umepaa juu ya lango kidogo.
Hatari sana, na hasa wapigaji wakiwa wazuri. Kwenda kucheza goalkeeper anaikamata, iacha kwa Dan Rubeni Lianga wajaribu kutafuta nafasi Geita, mpira unatolewa nje kona,
Maarifa makubwa anayofanya Chilo Mkama haijawa na faida kwao.
unaweka kona ndefu sana kwenda kucheza ule Blanchard, mpira unatoka.
Hilo ni jina lake, lakini Minziro ni kijiji anachotokea.
Ni faida moja wapo ambayo unaipata hii leo. Fred Felix Minziro, subiri tuone. Idi Bahati Kipagwile, Tarik Abdallah Simba, unakataliwa mpira ule. Haya tena inachezwa katika lango la Polisi Tanzania ndani ya kamba, wanauweka mpira pale kambani. Geita Gold. George Enoch Mpole is back. Amekwenda kushtua pale George Enoch. Bao la kwanza kwa Geita Gold. Alitoka bila mahesabu, unaweza kusema namna hiyo, mlinda mlango.
Kuelekea kwenye kukosa mawasiliano baina yao. Tazama golikipa, unaweza ukasema mbali kote alienda kufanya nini? Ilikuwa ni rahisi kwa George Enoch Mpole kufunga bao lake la tatu dhidi ya waajiri wake wa zamani. Aliwafunga Nyankumbu, akawafunga Ushirika msimu uliopita, na leo Sheikh Amri Abeid alifanya madhambi. Chilo Mkama cheza mwili baada ya mpira.
Dakika 45, filimbi ya mwamuzi wakati Joakim Akamba Zinamalizika katika uwanja Sheikh Amri Abeid.
Ya kwanza mapema.
Filimbi ya mwamuzi Joakim Akamba kutoka jijini Mbeya ikianzisha kabumbu kwa dakika 45 za kipindi cha pili.
Pita ni jambo la kusubiri na kuona.
Haya, wajaribu kuondoka tena Geita, mpira unatolewa nje yule. Cheza vizuri Chilo Mkama. Kona ya kwanza kipindi cha pili, wakifunga kwa upande wa Geita. Cheko kona moja ndani huko. Oh, kama tena wanaokoa Polisi. Manyas Geoffrey, umiliki wa Geita. Yusuf Ali Kagoma, mpira unatolewa.
Unaelekea kambani ule mpira mrefu ambao ulipigwa na Offen Chikola, kichwa ambacho alijitwisha mlinzi yule, lakini Salum Chuku kwa mujibu wa line ni kwamba ameokoa kwenye line na mpira ukawa umetoka. Ilikuwa ni Oscar Masai yule, Salum Chuku kwenye line anaokoa mpira ule na mabadiliko mengine.
Hao imepita tena. Ayub Ruben Lianga. Mwamuzi anasemaje? Sema hajaona chochote Jackie Mwakamba.
Ni hii hapa alikuwa anaenda, si mwamuzi msaidizi nambari 1 wala mwamuzi wa kati ambaye aliona kama inastahili kuwa penalty. Mpira wa adhabu Saido Ndibazo,
Saido cheza, Christopher Nyakanda anautoa nje kona.
na kazi nzuri ambayo ameifanya, ulikuwa ni mpira wa hatari, akaluka akadive akaucheza, umeenda nje, na anatoa maelekezo kwamba sijaja kushangaa, anawaokoa Polisi Tanzania.
Kona ya sita ya Saido, cheza tena Christopher Nyakanda. Yusuf Ali Kagoma. George Enoch inakwenda kuondolewa pale pale kwenye kichwa cha mtu. Deus Dedit Cosmas Okoyo anajua sana boli hiyo. Cheza goalkeeper anakamata, anaficha ile. Anakaza Mark. Kaenda kuuficha ule mpira.
Mabadiliko yakiwa yanafanyika na Okoyo anaingia kuchukua nafasi ya Geoffrey Manyasi.
Deus Dedit Cosmas Okoyo. Polisi ya msimu uliopita. Haya, bado mipango inafanywa, anakataliwa, wanaondosha ngoma ile. Chilo Mkama, Salum Ali Kipemba kainyanyua juu juu, mpira ule unakwenda kuchezwa. Mwamuzi sema nyanyuka, Adeyum unawekwa tena katika lango, weka ndani mpira ule kaa ndani ya kamba, wanasawazisha Polisi, wanasawazisha mpira pale Polisi Tanzania. Mlinzi wa kati Bakar Rashid Hussein
Hussein Kapona ambaye ametokea katika bench,
na kuruhusu bao. Tazama Salum Ali Kipemba
aliyoupiga ukawa kama unaonekana umetoka. Adeyum Saleh akiwa anaamini ni madhambi akauacha. Rajabu Asmani akaujaza mpira ambao golikipa alienda akaogelea akashindwa kuucheza. Kama madhambi yalifanyika hivi, lakini mwamuzi hakuona kama inatosha kuwapa faida Geita Gold. Ulivyopita umemkuta Hussein Kapona kwenye nafasi nzuri
wakicheza meko tena ndefu tena Kipagwile
ya cross kutoka upande wa kulia, inaonekana kuwa ni mizito, na safari alikuwa ni Idi Bahati Kipagwile akijaribu kutafuta bao la uongozi, lakini mpira ambao ameudundisha unapaa juu ya mtambao wa panya.
Jamani wawa Geita katika njia sasa. Joe Jaman kiboyo kimelia,
Uchezwe. Dani Lianga anaonekana kupewa kadi ya njano hapa,
mwamuzi Jackie Mwakamba.
itakuwa kadi ya njano ya kwanza kwa mchezo huu, na mwamuzi amempa. Ilikuwa ni safari ambayo ilifanywa na George Wawa na kweli iliweka kibuyu. Mwamuzi hakusema kama ni madhambi, sijui ni nini ambacho Dani anakilalamikia kwa pale sana.
Deusdedit Cosmas Okoyo cheza vizuri. Salum Abdallah Chuku kwenda kucheza pira pale, hiyo hapo tena anacheza Christopher Nyakanda. Saido tena kwenda kubatiza pira na kwenda nje. Goal kick yuko chini goalkeeper, hawataki Geita.
Gold lile shuti la Adeyum Saleh Machupa mita takribani 20 na kitu, ni hili hapa shuti ambalo lilipigwa mpira ukagonga mtambao wa panya ule. Ukitazama picha za marejeo, mpira ule Wapo uligonga mtambao wa panya ukagonga kama ndani hivi, lakini waamuzi ambao wanaamua mchezo wanasema mpira ukwenda ndani, na mlinda mlango akafanya follow up mzuri kwenye mpira ambao Daniel Yanga angeweza kuweka nyavuni, akacheza akauondoa. Adeyum Saleh ni huyu ambaye aliachia mkwaju ule, ukiutazama kwa masafa na faida ya picha marejeo, huu mpira uligonga ndani. Mwamuzi msaidizi nambari 1 ndio alipaswa kumsaidia mwamuzi wa kati kwamba ule mpira kama ni goli au sio goli, lakini yeye hakuona kama ni goli, akamuonya kwa kadi ya njano moja moja, lakini ngoma ni ngumu.
Kanduru ameiacha Blanchard, Gabo Zinza, watu wamekwenda kuingia na mbili zote. Aliuma na kadi ya njano, na hii bila shaka inakuwa ni kadi ya pili kama atatoa mwamuzi.
Oh, ana kadi ya njano
Lakini kwanza naambia njoeni mumwangalie, njoeni mumwangalie Blanchard Gabo Zinza. Geita Gold hawana furaha na mwamuzi wa pembeni. Ameshika mdomo wake Adeyum Saleh Machupa. Salum Abdalla Chuku mkali kweli kweli.
yake hapa ni hii hapa, aliweka vizuri Blanchard. Dhairi Shail Adeyum Saleh alifanya madhambi, aliluka mbili, dangerous play. Inawezekana bado alikuwa na ghadhabu ya kile ambacho kilitokea kwenye jaribio lile, lakini haipaswi kufanyika hivi. Ni dangerous play ambayo ameifanya.
Baya sana hii.
Mwamuzi msaidizi nambari 2 akawa anaita mwamuzi wa kati yake. Salum Chuku ameitwa, mwamuzi anamuita, ana kadi ya njano kwa Salum Chuku kutokana na kitendo chake.
Mwamuzi kama anazama mfukoni.
Nadhani alienda kuingilia ule mchezo, na ni kadi nyekundu straight kwa Adeyum Saleh.
Kadi nyekundu.
Mwamuzi akutaka kurudi kumpa kadi ya pili ya njano, ametafsiri kwamba ni madhambi ambayo anahitaji kadi nyekundu straight kwa Adeyum Saleh Machupa yake. Salum Chuku ameitwa, mwamuzi anamuita, ana kadi ya njano kwa Salum Chuku kutokana na kitendo chake.
Mwamuzi kama anazama mfukoni.
Nadhani alienda kuingilia ule mchezo, na ni kadi nyekundu straight kwa Adeyum Saleh.
Kadi nyekundu.
Mwamuzi akutaka kurudi kumpa kadi ya pili ya njano, ametafsiri kwamba ni madhambi ambayo anahitaji kadi nyekundu straight kwa Adeyum Saleh Machupa kwa kile ambacho amekifanya kwa Blanchard ya majukumu yasiyokuwa yake.
Cheza mpira pale sasa. Yuko chini mlinda mlango. Arakaza Mark Edmund John. Deusdedit Cosmas Okoyo. Alipo Daniel Yanga. Amefika Idi Bahati Kipagwile. George Mpole amezongwa na Christopher Nyakanda. Hakuna mtu langoni. George Amani Wawa. Inawekwa la pili. Bao la pili. Daos kwenda kufunga bao la pili. Edmund John ameingia punde tu. Bao la pili. Soka wakati mwingine inakuwa na majibu magumu sana. Mama tazama, anakwenda kama kunyatia nyatia hivi.
Geita Gold baada ya kuandika goli la pili, kazi nzuri aliifanya mlinda mlango, mpira wa kupenyeza George Mpole akamzonga mpaka mwisho, akapasiwa George Wawa akaujaza ndani, akufanya ajizi Edmund John, hakuna kureceive kwa mguu wake wa kulia. Cross ile ambayo Daniel Yanga alitaka kutuliza ikampita, yakaichapa semi volley ile, mpira unajaa katika kamba. Bao la pili. Wamepungua, wako 10 uwanjani, lakini wanapata nafasi nyingine ya kuzishika hatamu za mchezo.
Sheria simamia ngumu sana. Edmund John, mwamuzi anasema ni foul. Kadi ya njano inakwenda kutoka kwa upande wa polisi. Hassan Kapona.
Mfungaji wa bao pekee la Polisi Tanzania anapata kadi ya njano, amepata kadi nyekundu.
George Mpole. Nyakanda we, Christopher Nyakanda.
Wanaweza wakafungwa Polisi Tanzania, lakini hajafungwa Christopher Nyakanda. Kazi nzuri, anafanya save nyingine hapa. Unajiuliza maswali mengi sana, wako nyuma na bado lango lao linasakamwa.
Haya, Edmund inapigwa tena, anagonga mtamba panya. Kuna nini kwenye lango la polisi? Ule wa mwanzo aliukataa Christopher Nyakanda.
Shuti ambalo alilipiga nje kidogo ya 18 linakataa na kugonga chuma.
Tari kweli kweli.
Huu ni mtambao wa panya watatu kupigwa. Fred Felix Minziro, mfungaji wa bao la kwanza.
George Mpole anakwenda katika bench na Raymond Masota anaingia kuchukua nafasi yake.
Raymond Masota, nafasi ya George Mpole. Ruben Lianga anaweka mpira moja mrefu tena huku. Edmund John. Edmund hiyo hapo tena, hatari hii. Wanataka kufanya nini Geita? Inapigwa tena, cheza Kevin Ngendelezi. Ndani. Polisi kama amepigwa na mshangao hivi.
Wana faida ya kuwa na idadi kubwa ya wachezaji.
Alikuwa anakwenda kucheza ule mpira, tazama, akapangua tena akaukataa kama kawaida Christopher Nyakanda. Hiyo hapo.
Mashambulizi mengi ambayo yanafanywa yanapitia huku. Wana haki ya kugoma. Christopher Nyakanda.
Salum Abdallah wanauacha mpira uende nje ule. Kwenda kucheza ndivyo sivyo. Raymond Masota
Salum Chuku ana kadi ya njano. Mwamuzi anamwambia sogea huku. Alienda kumsukuma au ni janja ile ambayo ameitumia, lakini tazama marudio ya picha. Hata kama alimuimpedi hivi kwa nyuma chini wakati anaelekea kule.
kwenda kucheza mpira unakataliwa, wanaondosha. Mweza sema ni foul, iko chini Oscar Masai. Hiyo ni kadi ya njano. Hamis Kanduru.
Moja kwa faida ya kuwa na pointi 6 baada ya michezo 6 ambayo ameshacheza, wastani wa alama 1 katika kila mchezo. Lakini kwa Polisi Tanzania hata sekunde hizi hivyo hivyo.
Na dakika 90 za mwamuzi Jackie Mwakamba kutoka jijini Mbeya zinaashiria alama 3 kwa Geita Gold, ushindi wao wa kwanza msimu huu. Full time kutoka Sheikh Amri Abeid Arusha, Polisi Tanzania 1, Geita Gold 2. Hadi wakati mwingine, kwaheri.